Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mke wa marehemu Amri Athman almaarufu kama Mzee Majuto amesema kuwa amefukuzwa katika nyumba aliyokuwa akiishi na mume wake jijini Tanga, maeneo ya Donge. Amesema kuwa watoto wa marehemu pamoja na ndugu wa Mzee Majuto wamemfukuza wakidai kuwa hawana pesa za kumsaidia, hivyo ajisaidie mwenyewe kupitia pesa za pole alizopata kutoka kwa watu. Ntanukuu, atoka amekufa marehemu mume wangu, hakuna mtu yeyote yule ambaye amemsaidia zaidi ya watu kutoka Afrika Mashariki na marafiki wa marehemu, amesema mke wa Mzee Majuto. Yapata siku 12 tangu mwigizaji Mzee Majuto afariki dunia katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mke wake ambaye walizaa watoto wanne ameongea na chombo cha habari kutoka nchini Tanzania na kuomba msaada kwa watu kutoka Afrika Mashariki waweze kumsaidia. Nitanukuu, mimi mpaka dakika hii atakayeweza kunisaidia kwa chochote kile nipo tayari, iwe kimawazo, kipesa, kibiashara, nipo tayari, amesema mke wa Mzee Majuto. Amesema kwamba alipokuwa akiishi na mume wake mkoani Tanga amefukuzwa na sasa anadaiwa na ndugu zake na anapatikana jijini Dar es Salaam maeneo ya Vingunguti. So ambaye ameguswa anaweza akamsaidia huyo mama. Endelea kukaa nasi kwa habari zaidi kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu. Mi naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young, OG kabisa NCOZ. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mi natumia jina moja tu, yani Middle Simba.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.